Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi tutakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Injili ya Mathayo, ya Luka, Injili ya Luka mlango wa 15. Injili ya Luka mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. 15 1 hadi 7. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya, Biblia inasema, kabla sijasoma, nyosha mkono wako juu vizuri, sema asante Mungu kwa asubuhi ya leo. Ni asubuhi yenye mafuta ya Roho Mtakatifu. Na asante kwa wiki hii ya madhihirisho ambayo matendo makuu yanaenda kutendeka na kutokea, yaliyowahi kufanyika na ambayo hayajawahi kufanyika tangu ulimwengu kuanza. Niko tayari kulisikia neno lako. Roho Mtakatifu, nihudumie leo, niguse kama ulivyonikusudia, na uniponye na kunipa maelekezo ya ufalme wako. Nipo tayari kuyaishi na kuyatenda ili nipate kufanikiwa katika utukufu wako. Nasimama kinyume na kazi zote za shetani, hila za ibilisi ndani ya wiki hii, kipindi chote cha wiki hii. Nasimamisha magonjwa, misiba, hasara, mikosi ya kila namna. Vita vyote vikanyamaze kimya. Kazi yako tunairuhusu ikatendeke katika viwanja hivi. Utukufu wako wa mwisho kwetu ukawe mkubwa sana kuliko ule wa kwanza. Tunafunga ila za shetani, tunaharibu wafalme, mamlaka wa udhaifu, wakuu wa giza, nguvu za giza zote na majeshi ya pepo wabaya. Amani yako Yesu ikawe pamoja nasi. Libariki neno lako sasa katika jina takatifu lipitalo majina yote. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kile kitabu cha Injili ya Luka mlango wa 15 ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema, Luka 15 mstari ule wa kwanza, mlango wa kwanza, mlango wa 15 mstari wa kwanza. Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakamnung'unikia wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Akawaambia mfano akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea? Hata akifurahi na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na majirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Akawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka tuangalie kitu fulani hapa cha muhimu sana. Lengo langu na ujumbe wa leo ni kuona jinsi gani Yesu anavyofurahia watu wanapompa maisha yake. Sema amen. Unaweza tu kaandika ukasema jinsi gani Yesu anavyofurahia kuona watu wanavyompa maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hivyo hivyo tu. Jinsi gani Yesu anavyofurahia kuona watu wanavyompa maisha yao. Sehemu nyingi Yesu alikuwa anajaribu kutoa mifano kuonyesha anavyofurahia kuona watu wanavyomkabidhi maisha yao. Kuna wakati alizungumza habari ya mwana mpotevu aliyekuwa ameomba mali kwa baba apewe haki yake kwa baba yake. Baba yake alikuwa ni tajiri sana. Akaomba, alitoa mfano, akaomba apewe mali zake, nipe mali zangu mimi nigawie cha kwangu, nitoke niende zangu nikaendeshe maisha yangu. Naona alikuwa atakuwa alimplace sana yule baba, mpaka baba kuanza kufanya maamuzi ilikuwa ni nafikiri alimshurutisha sana yule baba. Akashurutisha, akamshurutisha yule baba, akasema sasa hii kuliko kupata mateso haya na usumbufu huyu, akamgawia mali kijana wake akaondoka. Lakini zile mali hakuzitumia vizuri, akaenda huko akakutana na makahaba, wakatumia mali zake, makahaba wakazimaliza mali zake, akaishiwa kabisa, akawa maskini. Maana alionekana zile mali zilikuwa amepewa tu na babake, naelekea kuzigharamia wala chote. Kwa hiyo alikuwa akikutana na kahaba, yani yeye anazitoa ovyo, azimuumi wala hajazishughulikia zile mali. Zilipokwisha, kwa kuwa alikwenda mpaka huko kwenye nchi ya ugeni akiwa mbali, maisha akaanza kuwa magumu. Wale makahaba wakaanza kumkimbia mmoja baada ya mwingine, wote wakamkimbia, akabaki peke yake. Hali ikawa ngumu, hana msaada, hamna chochote. Unajua watu wanaweza wakakusaidia, wakakuinua, lakini iko siku wanaweza wakakushusha. Ila Yesu akikuinua hakuna siku atakayokushusha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wanaweza akakuinua, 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 lakini iko siku wanaweza kukushusha, na watakapokushusha hawatakupandisha tena. Kwa ni vizuri uinuliwe na Yesu, usiinuliwe na watu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wana uwezo wa kukuinua, lakini pia wana uwezo wa kukushusha. Wakikuinua, siku watakapokushusha utatamani sijui ungeingia wapi ujifukie, ujifiche. Kwa hiyo akaachwa huyu kwenye mazingira ambayo kwa kweli yalikuwa ni ya shida sana. Baadaye Biblia inatuambia akaenda kuomba kibarua kwa mtu aliyekuwa anachunga nguruwe, anafuga nguruwe. Sijui nguruwe wanachunga, sijui wanafuga, sijui. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanafuga eh? Nafikiri kwingine wanafuga, nafikiri sio wanachunga. Kwa akaenda kwa anayefuga nguruwe. Alipofika kule akaomba kazi ya kulisha nguruwe. Mtoto wa mtu mkubwa, mtoto wa kiongozi, mtoto wa tajiri, mwenye heshima, mwenye sifa, mwenye utukufu mwingi sana. Makahaba walimfikisha kwenye hatua ya kwenda kufanya kazi ya nguruwe. Makahaba walimfikisha mahali pagumu. Makahaba walimfikisha kwenye hatua ya kuenda kuomba kazi ya nguruwe ambayo alikuwa hana mawazo nayo hata siku moja kama atawahi kuja kuifanya hiyo kazi. Kaanza kulisha nguruwe. Sasa kwa kuwa ukienda kuomba kazi huwezi kupewa na chakula na mtaji na nini. Alikuwa amejihesabia haki tu kwamba watakapokuwa wananipa ile yale makombo na vitu gani na nini, na mimi nitakuwa, akawa nakula na yeye vitu ambavyo kabla nguruwe hajapewa na yeye anakula.
Kutoka maisha mazuri, lakini kwa sababu ya makahaba kuja kwenye maisha ya kula na nguruwe. Kutoka kwenye maisha mazuri sana kuja kwenye maisha ya hatari ya kula na nguruwe. Lakini Biblia inasema akiwa anaendelea kufanya vile yale maisha kuyaishi ambayo hakuyategemea, baadaye akili ikamjia. Hivi mimi akili zangu zikoje? Nilikuwa naishi kwa baba yangu. Baba yangu alikuwa ananipenda. Nilikuwa nakula, navaa, naishi vizuri. Maisha yangu hayakuwa sio ya kuombaomba. Maisha yangu yalikuwa ni mazuri. Kabla sijaingia kwenye maisha ya dhambi, maisha ya uovu, maisha ya uasherati na nini, nilikuwa na maisha mazuri, nilikuwa na amani, pesa zangu zilikuwa na mpangilio, maisha yangu yalikuwa vizuri, kila kitu kilikuwa kiko safi. Akatafakari, akaenda mbele, akarudi nyuma, akaenda mbele, akarudi nyuma. Biblia inasema akazingatia moyoni mwake. Alipozingatia akasema, nitarudi kwa baba yangu, kamwambie baba, nimekosa. Nitakwenda, nitapiga magoti kwa baba, nitamwambia baba, nimekosa mbele yako na mbele za mbingu na mbele za malaika wako watakatifu. Na akajipa adhabu, nitajipa na adhabu, akajipa adhabu. Kuanzia sasa nisiitwe mwanao, kwa sababu watoto wako hawana sifa kama hii nilio nayo na tabia kama hizi hawana. Kwa hiyo nisiitwe hata mwanao, niite tu mtumishi. Yaani manake ni kama alikuwa anaenda kuomba kibarua cha pili, chochote atakachopewa, kama ni cha kufyeka nini au nini, asiwe kwenye heshima, na akajiona hastahili ile sifa, ile lenki, kile cheo alichokuwa nacho kwa baba yake na heshima aliyokuwa nayo hastahili. Akazingatia moyoni mwake. Unajua kuna vitu vingine sisi hatuzingatii, hatutulii tukatafakari tumefikia hatua gani. Sisi tunajua tu kusali, kuabudu, kuimba, tukae, tusimame, tuombe na nini, hivyo ndio tulivyovibeba kwenye fahamu zetu. Hatujazingatia. Tungezingatia tungemwona Mungu wetu. Sisi tumejua tu ile, tushajua, tuingie, tufagie, tumekaa, tukae, tusimame, tuimbe, tufanye nini, tutoe sadaka. Tunafikiri ndicho tulichoitiwa hicho peke yake. Tunapaswa kuzingatia zaidi ya hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapaswa kuzingatia zaidi ya hiyo. Kuna nini cha ziada ambacho Mungu ametuitia? Je, ni hivi hivi tu tunatoa sadaka, tunatoka, tunaimba, tunafanya hivi na hivi, basi ndio mwisho, tumemaliza, hamna kitu chochote cha ziada? Hapana. Hivi vinatushikilia tu kutupeleka mahali pa kuzingatia, pa kutathmini maisha yetu na kuangalia hivi nilivyo, hivi ni kweli wenzangu wote ndio wanavyoishi au ndio walivyo? Tabia hii nilio nayo ni wote wako hivyo? Maisha haya hivi ni wote kweli wanaishi kama ninayoyafanya? Alafu una connect na Mungu, nawasiliana na Mungu, hivi ni kweli? Alafu Mungu anakuonyesha kwambia hapana, ulivyo wewe sivyo kama wenzako, na wewe unavyojiona sivyo walivyo. Wale wako tofauti, wako mbele, wako mbali, wana speed kali kuliko wewe ulivyo. Unajua wakati mwingine mtu mwingine kama yumo kanisani na anatenda dhambi, anafikiria kwa kuwa wasemi lolote na hawanioni, labda nao wanafanya, labda nao wanafanya. Sio hivyo. Unatakiwa kuzingatia na kutathmini, kwenda mbali sana.
Labda nao wanazini kidogo. Labda nao ni wewe tu, hiyo ni yako wewe peke yako. Labda nao wana mawazo machafu kama nilio nayo. Labda nao hawatoi zaka kama mimi nisivyotoa zaka. Labda nao sio waaminifu, labda ndio hivi. Hapana. Kila mmoja anatakiwa kuzingatia, kujitathmini kabisa kwamba hii ni sahihi nilio nayo au nina sura nyingine, nina picha nyingine. Hivi ninavyofanya ni wote wanafanya hivyo, akina ANDULILE wanafanya hivyo vitu vyote. Hivi kweli ANDULILE anaweza kafanya vitu ninavyofanya mimi? Hivi haya maisha ndio yenyewe ndio sahihi? Hiki kitu ndio hiki? Naguswa na huyu mtu. Biblia inasema akazingatia. Sema amen. Akazingatia, akatathmini maisha yake, akaona hapana. Akaona hapa naweza nikaikosa hata mbingu, nikafanya hiki na hiki na hiki, lakini mbingu nikaikosa, nisiende. Biblia inasema tusije tukawatumikia wengine alafu sisi tukaja kuwa wakukataliwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunahitaji kujitathmini. Hizi ni siku za kujitathmini, siku za kuzingatia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa baba yake alipoenda kwa baba yake, Biblia inasema baba yake akampokea. Alipompokea akawaambia watumishi, leteni vazi zuri, akamvika, wala kuhesabu maovu yake wala kosa. Unajua kwa uzuri wa Mungu hatauliza kwa nini ulitenda dhambi, ila anauliza kwa nini ukutubu, kwa nini ukujirekebisha, kwa nini ukujitathmini, ukujisahihisha, kwa nini ukuzingatia ukaweka mazingira yakawa vizuri. Anajua dhambi unatenda, lakini kwa nini hukuzingatia? Kwa nini kujitathmini? Kwa nini hukujisahihisha? Labda utakuwa ndio umekufa umeenda bila kujisahihisha, bila kutubu, bila kutathmini, bila kuzingatia mambo, umekufa umeenda. Kwa nini ulisikia neno la Mungu? Kwa nini ukubadilika? Kwa nini ukutubu? Kwa nini ukuokoka? Yeye Mungu hatauliza kwa nini ulitenda dhambi, anasema kwa nini ukujirekebisha? Kwa nini ukutathmini maisha yako mapema? Kwa nini ukusahihisha? Kwa nini ukujirekebisha wakati mahubiri yanaonywa na maelekezo yanatolewa? Kwa nini kuchukua hatua? Mbona nafasi ilikuwa inatolewa kila Jumapili, waliolisikia hili neno, wanaotaka kutubu, wanaotaka kuokoka, wanaotaka kufanya, yani hata kama ukifa unatoka hapa nje unakufa hapo. Tambe, mbona nafasi ilikuwa wazi? Mbona mlango ulikuwa mweupe kwako? Sasa baba ni mzuri. Baba yule baba anafananishwa na Mungu. Sema amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Baba anafananishwa na Mungu. Huwa haulizi kwa nini ulitenda dhambi, ila atauliza kwa nini ukutubu Bwana. Yeye nia yake wote watubu, wote wajirekebishe, wote wajisahihishe. Yaani kusudi jema la Mungu, wote watubu, wote wajirekebishe, wote waokoke, wote wabadilike, wote wawe safi. Ndio kusudi lake. Kwa akampa vazi, akutathmini kwamba mali nilimpa, akasema leteni kondoo, leteni ndama, kitu gani mnono aliyenona, lete hiki na hiki, chinja. Wakati anafanya hivyo, kaka hakuwepo pale nyumbani, alikuwa shambani. Labda angeyafanya pale pale wakati yupo, kuna vitu kaka asingekubali vifanyike, lakini akayafanya kaka akiwa shambani. Baadaye akaweka viti, panga sherehe, watu wamepika wanakula, kaka ameshika jembe lake anarudi kutoka huko. Nini, mbona mimi sikuacha sherehe? Wala kukuwa na vikao vya sherehe wala shughuli ya sherehe wala chochote. Ametoka kule, wanamwambia watu, wanamwambia bwana, mdogo wako yule aliyegawiwa ile mali na hivi na hivi amerudi. Karudi, anashtuka.
Na baba yako moja kwa moja kaandaa shughuli zote hizi, baba kaandaa na kila kitu. Mwangalie yule pale amevaa vizuri, angalia vile vitu na vipi. Mdogo wako amerudi aliyekuwa amepotea dhambini, ameenda huko. Alikuwa amekufa, amepatikana. Alikuwa amepotea, amepatikana. Alikuwa amekufa ni kama amefufuka, yuko hapo. Baba ndio anavyotuona. Kaka alikasirika. Kaka alifanya nini? Alikasirika. Pamoja na kuambia ni kama alikuwa amekufa kafufuka, asema angeishia tu kama alikufa. Pamoja na kwamba alikuwa amepotea amepatikana, asema angepotelea tu huko bwana. Kaka anawaza mali, anawaza gharama, anawaza yale maisha, lakini anawaza vitu gani? Alikuwa amekufa, amefanya, haelewi hiyo habari, haelewi. Sasa baba anafananishwa na Mungu, kaka anafananishwa na sisi kanisa leo hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kaka anafananishwa na sisi kanisa. Yule kaka aliyekasirika, ndugu yake aliyerudi, aliyetubu, kaja kageuka, kaachana nini, katapanya mali, anafananishwa na sisi hapa leo hapa. Alafu yule kijana, yule mtoto mdogo aliyepotea anafananishwa na watu tunaoenda kuwahubiria kwenye mkutano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Punga mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anafananishwa na wale. Tunajisikiaje tunapokwenda kuingia kwenye mkutano? Tuna sura ya kaka na moyo wa kaka, au tuna sura ya yule baba? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mshike mkono mwenzako, mwambie ndugu yangu, moyoni mwako una sura ile ya kaka ya kukasirika watu wanaporudi kutubu, au na sura ya baba? Hii wiki ndio ya kutaka kuona nani ana sura ya baba, nani ana sura ya kaka. Mwambie mwenzako, mwambie wiki hii ndio tutajua nani ana sura ya baba, nani ana sura ya kaka. Maana kaka hakutaka kabisa warudi wale watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwenye sura ya baba tutamuona akijitoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mwenye sura ya baba tutamuona akijitoa, akihangaika huku na huku, akijitoa muda wake, akijitoa maisha yake, akijitoa mali zake, akitoa chochote kwa ajili ya kuhakikisha yule aliyepotea anapatikana. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Yule aliyepotea anafanya nini? Anapatikana. Ukisoma hapo chini, Biblia inasema katika mstari wa 7, na waambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Unajua mambo ya mbinguni tofauti na mambo ya duniani. Mbinguni hakui na furaha kwa sababu mtu mmoja akapata gari kubwa kuliko yote Tanzania. Hakui na furaha kwa sababu kajenga nyumba ambayo hakuna aliyewahi kuijenga katika nchi yetu au Afrika. Huwezi kusikia kutakuwa na furaha mbinguni, huyu mtu amepata hela nyingi kuliko wengine wote waliowahi kupata. Hiyo kitu haiko mbinguni. Mbinguni haiko ya kwamba kaoa mke mzuri kuliko wote, hiyo haiko. Mbinguni haiko huyu kaolewa na mtu mmoja ambaye huyu mtu ana cheo kikubwa sana. Mbinguni kuna furaha kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mambo ya mbinguni ni tofauti na duniani. Haiko hiyo furaha kwamba kuna furaha kwa sababu huyu kafaulu mitihani kashinda wote. Jiingize kwenye furaha ya mbinguni. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunataka tuingie kwenye upande wa furaha ya mbinguni. Kama ni wiki ya kumfurahisha Mungu ni hii. Hujawahi kumfurahisha wakati wowote, lakini unataka uweke CV, unataka uweke rekodi ya kumfurahisha Mungu ni hii. Anza kujipanga, anza kujiandaa, anza kujiweka vizuri. Sasa tutaona ni nani wana sura ya kaka, nani wana sura ya baba. Yaani itaonekana tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Itaonekana, tutaona nani wana sura ya baba ya kufurahia. Kipindi hiki Mungu ametuwekea hapa ili hii kazi. Anataka kuona wenye sura ya kwake wanaofurahia kama mbingu inavyofurahi, wanavyotukuzwa, wanavyoona Mungu anatukuzwa kwa hili jambo la kuwarudisha watu kutoka dhambini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunahitaji kujipanga. Yako mambo mazuri ya kujipanga. Na cha kwanza lazima tuwe na maisha matakatifu sisi wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunataka tuwatoe watu dhambini, tuwalete kwenye maisha matakatifu. Lazima tujipange, tuwe na maisha matakatifu sisi wenyewe. Unanielewa ninachokizungumza? Lazima tujipange maisha yetu, tuhakikishe ni matakatifu, maana tunaenda kufanya kazi takatifu ya kuwatoa watu dhambini, kuwaleta kwa Yesu kwenye maisha matakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa lazima sisi wenyewe tuwe na hatua nyingine ya kwanza. Kwa nini nasema hivyo? Juzi ni siku tatu kama nne hivi au wiki, siku tatu za ndani ya wiki huko. Walileta mtu kumwombea pale nyumbani. Dada mmoja alikuwa amepata ujauzito shuleni. Baada ya kupata ujauzito shuleni akajifungua ndani ya miezi miwili iliyopita hii, kama sio miwili mitatu. Lakini alipojifungua tu akapagawa mapepo ambayo huko walikotoka wamekemea miezi mitatu yote hayatoki. Ana mapepo huyo dada alipata ujauzito kwa kijana kenzake kalimpa mimba tena form 2 tu. Huyo dada form 2 tu kakampa mimba form 2. Wamekemea miezi mitatu yote, miezi mitatu yote wanahangaika. Wakamleta na mimi pale, tuna maombi ya kila siku alfajiri. Saa 10 tuko kanisani, labda mpaka saa 1, wengine wanatoka saa 12, wengine wanatoka saa 11, wengine wanaingia dakika 5 wanatoka, wengine hivyo. Lakini mimi nikianza huko mpaka pale tunatoka. Kila siku karibu nimemuombea, nikashangaa huyu mapepo jinsi ambavyo tunapambana nayo, karibu siku 3 4 tunaomba hayatoki. Siku ya mwisho ile siku ya kutoka, kabla hajatoka yale mapepo, tulisema hiyo siku lazima yatoke, huyo afunguke. Yakatoka. Yalipotoka wale waliomleta ndio yaliowaingia. Yule akafunguka, yakaingia kwa wale waliomleta, wakaanza kugaragara huko, naona wanabingirika huko, mwingine huko, mwingine huko, mwingine huko. Kuna kitu nimejifunza kikubwa sana. Sasa sio nzuri sisi tunaenda kufanya hii kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu, yatoke mapepo yaanze kuingia kwetu sisi, maana sisi hatuko safi, hatuko sawa. Mshike mkono mwenzako, mwambie unaielewa hiyo kidogo. Mwambie na mwingine, mwambie imekaa vizuri, imekaa vibaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja? Nimeona, nimejifunza vitu vigumu sana. Na kale katoto kakiwa kako kule, mapepo yakaingia wote waliomleta yule. Ndio.
Ndugu yao yule akafunguka akabaki kwa wale. Tukaambia wewe anza kumshukuru tu huko Mungu, akajazwa Roho Mtakatifu. Mapepo yakabaki kwa wale wengine, shughuli kaanza mpya kwa wale. Sasa hatutarajii wewe unaenda kufanya kazi hii takatifu kwamba unaenda kupagawa mapepo, tunaenda kukukemea wewe. Sisi hatuendi kukukemea wewe, tunataka tukashughulikie wenye dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mshike mkono mwenzako, mwambie hatuendi kukushughulikia wewe, tunaenda kushughulikia wenye dhambi kabisa huko nje walioko kule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wote tuwe na nia nini na moyo nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hii inatokea kama watu hawako na nia nini? Hawako na nia moja. Kwa lazima tuwe na nia moja na moyo mmoja, tuwe pamoja. Na ukishasema hivi, mtu ambaye atapuuza atashangaa vitu kama hivi vinatokea kwake. Unajua Mungu huwa anaonya kabla havijatokea. Huwa Mungu anaona kabla ya mwanzo. Sema amen. Mpe makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huwa anaona kabla ya mwanzo wa jambo. Kabla hujapokea ile baraka anaona mapema. Kabla hujafanikiwa anaona mapema. Kabla hujafunguliwa anaona mapema. Kabla hujakutana na tukio ambalo linakwenda kukutukia anaona mapema. Kwa hiyo ni vizuri kushikamana na yeye anayeona kabla ya mwanzo. Sema amen. Shikamana na Mungu, shikamana na Yesu vizuri. Yeye anaona yanayokwenda kutokea huko. Mpaka tunaandana hivi, kuna mambo makubwa yanakwenda kutokea. Kuna vitu Mungu anaenda kuvifanya. Wewe ndio unayetakiwa ukawasaidie wengine, sio tu ukasaidiwe wewe. Na ukiamini hivyo katikati yetu, Biblia inasema katikati yenu hata kuwekwa atakayekuwa mgonjwa, atakayesema ni mgonjwa. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Hata aliyekuwa mgonjwa baada ya kulitii hili neno ni mzima katika jina la Yesu aliye hai. Utashangaa ninachokutabiria, hata yale maumivu uliyokuwa unayaona wiki hii hautayaona kabisa. Vifungo unavyoviona utaviona kabisa. Mateso unayoyaona utayaona kabisa. Majaribu unayoyapitia utayapitia kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaweka mstari sasa, tunaingia kazini mwa Bwana. Sema amen. Ila asiye nia moja na sisi, usije ukasema mbona imetokea mchungaji, tutajua hauko nia moja na sisi. Lakini tumepatana sawa na neno la Mungu. Biblia inasema katikati yenu hata kuweko atakayesema mimi ni mgonjwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Isaya 52, Isaya 52 mstari wa 11, Isaya 52 mstari wa 11, nataka nimaanishe mambo yafuatayo. Biblia inasema Isaya 52:11, nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana, maana mtatoka kwa haraka wala mtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Sema amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Biblia inatuasa au inatutahadharisha tuwe safi tunaoenda kuingia kwenye hii kazi nzuri, kazi takatifu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo sio kwamba ukaanze kuogopa kukemea mapepo, maana nilivyozungumza hivyo mwingine ataanza kuogopa. Tutajua una matatizo. Hatakiwi mtu akaogope kukemea mapepo, wala akimbie. Wote tutafanya kazi kwa pamoja, sema amen. Lakini sharti lazima tuwe safi. Tutachukua vyombo vya Bwana, tutaichukua jina lake, sema amen. Na tutambeba Roho wake Mtakatifu na tutabeba damu yake. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Tunaenda kufanya kazi. Kwa wote lazima tuwe safi na Roho Mtakatifu awe juu yetu.
Kuna mambo makubwa yanaenda kutendeka. Lakini anasema iweni safi, hamtakwenda kwa kukimbia, maana Bwana kwanza atatutangulia na pia atakuwepo ili atulinde. Sisi tutakuwa chini ya ulinzi wake, maana tunaenda kufanya kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Punga mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa tunaenda kuhubiri mkutano mkubwa, sio peke yetu. Tunaenda kuhubiri na Bwana. Hatuendi kuhubiri sisi, sisi ni watenda kazi pamoja na Bwana. Hatuendi kufanya kazi ya Mungu, tunaenda kufanya kazi pamoja na Mungu. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Tunaenda kufanya kazi pamoja naye. Sio tunaenda kufanya kazi ya Mungu. Tunaenda kufanya kazi pamoja na Mungu. Hebu mwambie mwenzako tunaenda kufanya kazi pamoja na Mungu. Mshike mkono mwingine mwambie usiende kufanya kazi ya Mungu ila kafanye kazi pamoja na Mungu. Biblia inasema ufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anaenda kufanya makubwa na sisi. Kwa hiyo kila mkono hapa Mungu atautumia kukemea. Utaletwa mji mzima wa Dodoma hapo kwenye mkutano. Wataletwa watu wa kila design, mashariki wataletwa, magharibi wataletwa, kaskazini wataletwa, kusini wataletwa. Ni zamu ya Mwangaza kufanya kazi pamoja na Mungu hapa. Ramo shikara sekira. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa tunaenda kufanya kazi pamoja naye. Watu wanaokwenda, Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipokuwa wamefanya nini? Wamepatana. Kwa tunapatana na Mungu na tunapatana sisi kwa sisi. Unisikilize na unitazame vizuri, itakapokutokea usije ukasema yule mtu sijui alikuwa ananitabiria mimi, ananisemea mimi. Yatakapokutokea wewe, hapa nimezungumza mema kwa ajili yetu. Atakayekutana na mambo yake huko huko mwenyewe sijui, lakini nasema nimeona hii hapo imeruka. Wakati mwingine tulikuwa tunahubiri miaka ya 80 na kitu kule Bagamoyo, tunakemea mapepo haya, akaanza kucheka mwenye mapepo. Anasema wenzetu wengine wameingia humo, wakaingia kwa wale watu wanaokemea mapepo. Hili jambo sio jambo la kulizoelea ovyo ovyo. Sema amen. Ni jambo la kujiweka wakfu kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tunaenda kuona mkono wa Mungu kwa sababu wengi wanaenda kufunguliwa kupitia sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja? Mungu anaenda kuwafungua wengi kupitia sisi. Na sisi ni kazi moja tu, kuwa kitu kimoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko nini? Kitu kimoja, kwenda kuwaleta watu katika ufalme wa Mungu. Na kila mkono utakaowekwa juu ya mtu wataponywa wale watu. Wiki hii hata wewe uliyekuwa unaombea watu hawaponi, watapona wiki hii. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Tuko pamoja. Hata wewe uliyekuwa hujawahi kukemea mwenye pepo likatoka, yatatoka wewe utakapokemea wiki hii. Wangapi wanaamini katika jina la Yesu aliye hai? Yeah. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo muhimu lingine ningewasihi sana kila mmoja kuwakaribisha watu kwenye miujiza hii, ili isiwe miujiza bila watu. Kila mmoja alete mtu kutoka kule anakotoka au watu kutoka kule anakotoka. Waambie wenye shida, wenye tabu, wenye mateso, wenye vifungo waje tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anaenda kufanya njia mahali pasipo na nini? Na njia. Mimi nimeona viziwi wakisikia, vipofu wakiona, waliotasa wanazaa. Nimeona matendo siku nyingi, mambo mengi. Ninayo furaha kusema sasa ni mwaka wa 40 na ubiri. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninayo furaha kusema ni mwaka wa 40 na hubiri na bado nina nguvu. Naitamani miaka ya mzee Kulola, alihubiri 64. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye alihubiri miaka 60 na ngapi? Mzee Moses Kulola akahubiri miaka 64. Ila kazi yake ilikuwa ni kubwa. Niliwahi kusimulia yeye kazi yake, alikuwa anasema, unajua mwanangu nilikuwa nafanyaje mimi?
Kaambie baba, ulikuwa unafanya? Nilikuwa nafunga siku 300 kwa mwaka. Nakula siku 60. Ndio yale uliyoyaona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alikuwa anafunga siku ngapi? 300 kwa mwaka, anakula siku 60. Aliponiambia hivyo, ilibidi mimi nitoke pale mbele yake, asija kauliza, wewe unafungaga siku ngapi? Nikimbie. Ikabidi niseme, mzee samani kidogo, nitoke nje ili asije akaniuliza, wewe Andulile unafungaga siku ngapi? Najua lilikuwa swali ndio linaelekea huko. Niliona yale ni maji marefu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sio vitu vya kawaida, tutahitaji watu waombe. Bwana asifiwe sana. Hata kama yalikuweko maombi na mifungo ya kikanisa, yaweko ya kujitolea tu. Sema amen. Watu ambao wanataka hilo taji la mbinguni, wale watu waokoke, ni furaha mwenye dhambi anapotubu anaenda katika ufalme wa Mungu. Katika wiki hii utakapojitolea yale maombi, ni kwenye udongo mzuri. Wajitolee kwa gharama zozote, wajitolee kwa mali zao, wajitolee kwa maombi, wajitolee kwa jinsi gani. Wewe fanya utakachokiweza kuhakikisha unafanikisha hii sherehe ya Mungu ikae vizuri. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Hii sherehe ya mbinguni. Mbinguni ni sherehe, sherehe yao ni moja tu, kuona watu wanaokoka. Hii wiki ilikuwa mimi ina ratiba nyingi sana, nyingi mno. Nyingi sana. Nilikuwa naongea sijui na nani na Jerry na nina nyingi mno. Lakini Mungu akasema nenda pale. Na ratiba hii ilitafutwa muda mrefu nije hapa, ilikuwa ngumu kupatikana. Sasa bado hujapata tu, bado hujapata tu. Mpaka nimekuja Dodoma mara nyingi narudi, bado hujapata, tunasema wewe nisubiri tu. Wakati mwingine unakuwa kama unafanya fujo au vipi, lakini mpaka utulie uone Mungu wakati huo anataka awe pale lini, afanye pale kazi hiyo lini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa hii ni ratiba ya hapa ninyi na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa jitahidi sana wiki hii iwe wiki ya kujitakasa kabisa, kwa sababu huwezi kumfikisha mtu mwingine mahali ambapo wewe hujafika. Wewe unamtaka mwingine aokoke awe mtakatifu, wewe hujajitakasa, uko sawa, huwezi. Huwezi kumfikisha mtu ambapo wewe hujafika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huwezi kumfikisha pale ambapo wewe hujafika. Huwa anafundisha hata somo la maombi, wakati mwingine anasema ili maombi yasipokusaidia wewe hayawezi kusaidia familia yako. Kwanza wewe yakusaidia kubadilisha, yatabadilisha familia yako. Yakusaidie wewe, yakubadilishe wewe, yatawabadilisha hata waliookoka. Kwanza tubadilike sisi hii wiki ndani. Hata mtu aliyekuwa hayuko sawa sawa, umepewa hii nafasi, golden chance ya kujisahihisha, kujitengeneza ili uingie katika kazi hii ya kikuhani. Bwana asifiwe sana. Maombi yako yasipokusaidia wewe haiwezi kubadilisha chochote. Mtu anataka yabadilishe familia, yakubadilishe wewe ubadilike kwanza. Anataka yabadilishe nchi haraka tu. Kwanza yatubadilishe sisi. Biblia inasema tukibadilisha sisi hata nchi yetu yatabadilisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwanza tubadilishe sisi. Yakubadilishe. Mwingine anataka Mungu naomba unipe mke mzuri. We mzuri? Bwana asifiwe sana. Unipe mume mzuri. We mzuri? Mwenye tabia hizi nzuri hivi na hivi na nini na nini. Wewe kwanza badilika, sema amen. Uwe mzuri wewe kwanza ndio utapata kizuri. Uwe mwema wewe utapata chema. Uwe baraka wewe utapata wa baraka. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Unajua kanisa lazima liandaliwe, kwa sababu ndani ya kanisa kuna vitu vingi, kuna watu wengi. Umenielewa ninachokueleza? Kanisa lina vitu vingi, lina watu wengi. Hizi sura hizi Kila mmoja anajua kilichoko kwenye kichwa chake na ufahamu wake na moyo wake. Na siku moja nijifunza ndani ya kanisa kuna washiriki, kuna washirika na kuna washirikina. Kwa wote lazima tuwe timu hii, tunajitune ili tufanye kazi. Sema amen. Wote tuwe washiriki, washirika wa uungu. Sema amen. Sema amen, sema amen, sema amen. Ndani ya kanisa kuna washiriki, anashiriki tu, hana time, hana habari. Wanaruhusiwa tu wote kuwemo ndani ya kanisa. Ndio maana hata shetani aliingia kwenye ibada ya Ayubu, hakufukuzwa hata siku moja. Sijawahi kusikia shetani alikemewa kwenye ibada ya Ayubu. Tunaambiwa alijihuzurisha, akawepo. Akawa anaingia na anatoka, anaenda zake. Anaingia kwenye ibada, ukisoma Ayubu 1, anaingia anatoka, anaingia, hakuzuiliwa. Kwa lazima iweko, kuna washiriki, kuna washirika na kuna washirikina. Yaani huwezi kuavoid. Hata kwa Yesu kanisa lake walikuweko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mmoja akasema kama kwa Yesu walikuwa 12, alikuweko Yuda mmoja, sisi tukiwa 24 kuna Yuda wawili. Tukiwa 36 kuna Yuda wangapi? Tukizidi wana mahesabu namba gani inafuata? 48 kuna Yuda wanne. 50 na ngapi? Kuna Yuda watano. Yaani hiyo ni ole wetu. Mungu atusaidie, ama zetu ama zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huwa mayuda huwezi kuavoid wasiwemo kanisani. Walikuwepo kwa Yesu. Yesu tu walikuwa 12, Yuda tayari alikuwepo. Kwa idadi inapopanda wanaongezeka. Sisi tunapoongeza watu wa kiroho naye anaongeza wa kwake. Tunapozidisha naye anazidisha. Hiyo usije ukaona ajabu. Tunafundishana ili ujue wanakuwemo. Hebu mwambie mwenzako wanakuwemo. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana kabisa. Au hata kwa Musa alikuweko Kora na katimu kake. Kwa hiyo wanakuwemo tu. Hilo kanisa la Yuda alikuwemo, kanisa la Mungu la Musa alikuweko, kanisa la Mungu akaweko Lucifer. Hao huwezi kuwatoa. Sisi tunatakiwa tuangalie neno linavyotuelekeza. Sema amen. Biblia inasema sisi ni kama kondoo na watuma kama kondoo katikati ya nani? Ya mbwa mwitu. Iweni na hekima na akili. Sema amen. Punga mkono kama unanielewa. Je, barikiwe sana. Alafu nimefurahia ninapoangalia mazingira naona kila mtu yuko smart. Nataka uje hivi hivi wiki nzima smart. Tena ikiwezekana ongeza zaidi hapa. Alafu haturuhusu mtu aliyenuna kuingia kwenye mkutano huu wiki ijayo. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Tuko pamoja watu wa Mungu. Haruhusiwi kuingia mtu aliyefanya nini? Aliyenuna. Hebu mwambie mwenzako haruhusiwi aliyenuna kuingia kwenye huo mkutano wa Injili hiyo wiki. Uje uwe very smart, alafu uwe tabasamu tu. Tuko pamoja eh? Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Tabasamu na uwe mkarimu, uwe mwema tu hiyo siku. Alafu wewe kila mmoja hapa ni mlinzi wa hiyo wakati wa huo mkutano. Sema amen. Walinzi ni nyinyi wenyewe, kwa sababu nishawaambia wale majamaa wanakuwepo. Si nishawaambia? Bwana asifiwe sana. Kwa kila mmoja awe makini na kazi hiyo tunayokwenda kuifanya, na itakuwa ya baraka. Itakuwa ya baraka. Kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi anapotubu, sio kwa ajili ya mtu amepata hela nyingi, amepata gari nyingi, amepata sijui kitu gani, huyu mtu sijui amefanya nini. No, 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 hiyo kitu hamna. Hiyo ni baraka kwetu katika kanisa letu. Sema amen. Sema amen. Na ni baraka katika nchi yetu, baraka katika Afrika, baraka katika familia, lakini mbinguni ni jambo moja tu, watu kuwaleta kwa Yesu. Alafu hakikisha wiki hii una mtoto wa kiroho. Utakapofika mbinguni utasema nina mtoto wa kiroho nitakayemleta kwa, nimemleta huyu kwako. Kuna watu tangu waokoke Hana mtoto wa kiroho. Nakupa pole sana. Hana hata wa kiroho. Mlete basi tumuhubiri, uendelee kumlea huko uliko karibu. Uwe na mtoto utakapofika mbinguni anasema huyu nilimleta kwako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jambo lingine la muhimu sana, unapokabidhiwa mtu aliyeokoka kumlea, jitahidi sana. Mimi nilipookoka kwenye mkutano mwaka 80 huko nilipookoka, yuko mtu alikabidhiwa anisaidie, mwenye akili zake na ufahamu wake, msaidie huyu. Wakati huo nimechoka dhambini kweli, choka hasa, choka dhambini kweli kweli. Akakabidhiwa handsome kijana hivi mmoja mzuri tu wa nguvu. Alafu walipomaliza ile siku tumekwenda, wamemaliza wote wameondoka, akasema hebu nisubiri, nikabaki na yeye. Mara naenda kulia, sasa nisubiri nimekwambia, mara kushoto saa moja, mara kulia, mara kushoto, mara kulia, naona masaa mawili. Sasa naambia ndugu, mbona masaa yanaenda? Sasa nasema nisubiri. Sasa mimi ndio mtoto wa kiroho nimeokoka jamani, hata mimi sielewi. Mara naenda kulia kushoto, kulia kushoto. Nikashangaa kagiza kanataka kuingia. Nimekwambia subiri. Ay. Baada sasa hivi ulisema unakaa wapi vile? Nakaa mahali fulani. Ah, nenda kule nakujua nitakutafuta mimi mwenyewe. Akaniacha Bwana. Nikarudi kwenye dhambi, dimbwi baya la dhambi. Nikabobea dhambini tena, nikawa mwana wa jehanamu karibu mara mbili. Mpaka injili ilipokuja kuhubiriwa tena. Tena nikaja ndio kukutana tena na Yesu kwa namna nyingine. Lakini anitelekeza. Sura yangu namkumbuka tangu mwaka 80 mpaka leo. Leo anasikia ANDULILE anahubiri Marekani, anahubiri Uingereza, anahubiri sijui duniani kote, anahubiri hivi na hivi. Utakuta ndio si mitandao inatuonyesha. Na yeye alishajua huyu ni nani. Utakuta ananitumia message zingine sitaki hata kusema. Tukikutana naambia wewe usinifuate wala usinijue. Wewe uliniacha mimi niende dhambini. Leo umeniona hivi afu unajifanya toka kabisa, mimi sikutaki. Mimi urafiki wako na mimi siutaki kabisa. Ujui unayekabidhiwa kesho atakuwa nani? Jina la Bwana barikiwe sana. Ujui utakaye kwenda kukabidhiwa kesho atakuwa nani huyo mtu? Huyu mwenzangu akajiingiza mara MC wa kimataifa, mara hivi chini kabisa, hakuna cha maisha, hakuna cha nini, leo imeishia. Anaangalia ANDULILE, kila kiangalia mtandao mara yuko huko, yuko kule, yuko huko, yuko kule, yuko huko, yuko huko. Anatamani. Akasema mimi urafiki wa jinsi hiyo siutaki. Wewe ulinitupa mimi nikarudi dhambini. Wewe ulifurahia mimi nife dhambini. Alafu huyo mtu iko siku utashangaa yeye ni mtu wa tofauti. Mtu ambaye hujui kesho huyo Mungu anamfanyaje. Siku hiyo umeharibikiwa, umechoka, hali yako mbaya. Na wakati huo tulikuwa ukishaokoka hata kwenye dini tulikuwa tunafukuzwa kabisa kwenye dini. Miaka 80 nafukuzwa kabisa kwenye dini zetu. Nashukuru Mungu leo wokovu watu wanaupokea kwenye dini mbalimbali. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tulikuwa tunafukuzwa, wakuu wa jimbo wananasikia toka hiyo kitu haiko. Wanani toka haiko. Mna bahati nyinyi leo. Wasaidieni wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema wahurumieni wengine. Wahurumieni, wasaidieni, wateteeni, wafikisheni mahali wanapotakiwa wafikie. Kwa hakikisha utakapokabidhiwa, thamini sana huyo mtu. Fuatilia, mtie moyo, mwezeshe. Yaani tutakapokuja kwenye semina hapa, kila mtu amekuja naye huyo mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusimame. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.